Niko hapa kwa niaba ya kununua hizo tiketi 100. Kwa nimekuja kununua tiketi 100 kwa ajili ya tamasha la wananchi. Yeah.
Kwani za Simba umekosa nini?
Sijapokea ofa hiyo, lakini mimi za Simba nimenunua ya kwangu moja ya VIPB na nitakuwepo uwanjani kwa niaba ya kuisupport timu yangu. Yeah.
Wewe kama shabiki wa Simba ulisikika mnamo leo asubuhi, nilisikia interview yako moja unaongea unasema kwamba mashabiki wa Simba wengi ni jobless, ndio maana wanajaza sana sold out, yani starehe yao wao ni mpira, ndio maana yani hawawezi kufanya starehe nyingine kwa sababu hawana pesa. Sasa hebu
Nimelisikia bwana JB, ngoja nimjibu leo rasmi. JB bwana yule ana msongo. Ana msongo wa mawazo. Na ukiangalia ambao wanaonivalia njuga sana ni wale watu ambao Simba imewapiga block. Haitaki mazoea nao. Wale sio mashabiki kwa sababu Simba ishawafungia na ishawakataza wasijihusishe na shughuli za Simba. Vielele tu. Sisi wana Simba tunaendelea kutamba na Simba yetu. Mimi nimwambie tu tampa ofa moja ya kulipia vipimo vya afya ya akili. Inawezekana na msongo wa mawazo hajijui. Wagonjwa ni wengi, unaweza ukajiona wewe ni mzima unatembea uko vizuri, kumbe una msongo. Kwa mimi naweza nikamsaidia hiyo ofa, nikamsaidia kumpatia vipimo, akapima, madaktari watatoa majibu sahihi kwamba labda ana msongo, maana ana hasira sana. Ukimwangalia hata physical appearance, kwa sisi ambao tumesoma psychology unajua huyu mtu ana shida. Yeah.
Dulla Makabila anaenda kukiwasha vipi?
Anakiwasha wapi?
Si siku ya Simba Day?
Mimi Dulla Makabila bana nishamshuhudia kwenye matukio mengi ya Yanga. Sana.
Sasa ndo anaenda kukiwasha ndani ya Simba Day.
Ile ni kazi, kama anaenda kufanya kazi sawa, lakini Dulla Makabila mahaba ya dhati na Simba hana.
Au ndo ubaya ubwela.
aliongea alisema hata kama Simba ikicheza na wagonjwa Muhimbili ni bora shabiki wao.
Akashabikia wagonjwa, ile ni reality. Yaani ukisikia shabiki amefikia hatua hiyo, huwezi kusema yule anaipenda Simba. Dulla Makabila ni Yanga na atabaki kuwa Yanga milele daima, kule ataenda kufanya kazi.
Lakini ndani ya dakika 12 katoa nyimbo ya Simba ya Msimbazi.
Yaani kwa wasanii dakika 12 ni nyingi sana kutunga nyimbo. Anza katunga nyimbo hata dakika 3 na ikahiti. Kwa sababu ile ni kipaji chake, ile ni talent, ile ni kazi. Ile nyimbo ukiona ameitunga ataipost kwenye YouTube yake apate viewers. Akipata viewers anapata hela. Kwa Dulla Makabila yuko Simba kazini, moyo uko Yanga, inawezekana, why not?
Okay, baada ya Simba kuwasili jana pale airport, pre-season naona ishaisha bro. Tumeona baadhi ya mechi ambazo Simba walikuwa wanacheza lakini zilikuwa hazioneshwi. Tumeona mtani wao Young Africans zilikuwa zinaoneshwa. Kwa kweli kwamba ilikuwa ni sahihi Simba kuficha baadhi ya mbinu za kocha ili tarehe 3 na tarehe 8 zionekane.
Brother, Simba wamefanya busara kubwa sana kuficha. Bro, kule kuna mambo mengi. Oya, kuficha kuna faida kwa sababu gani? Kama wangeweka wazi, Simba si tunaandaa kikosi. Ushanisoma? Inabidi kwanza tuwe tuna morali kwa wachezaji. Wachezaji wapate morali. Laiti kama wangeweka wazi yale matokeo, tukashuhudia Simba labda zile 3-1, labda ni Simba ndo kafungwa. So kashinda kapigwa, ingekuwaje? Ingekuja ikawatoa wachezaji mchezo. Na ukizingatia Simba mashabiki hatuna uvumilivu. Yaani hatuna uwezo wa kuona Simba inapigwa Misri tukakaza, lazima tungeongea. Ushanielewa? Kwa kile walichokifanya ni kitu kizuri. Mimi nikifuatilia ile sakata naona kama Misri tulienda kujificha. Kwa sababu aina ya timu tulizocheza nazo Misri, Bongo zipo. Huwezi kuniambia ile timu daraja la kwanza, ndani daraja la pili kule eti ina kiwango kushinda labda Singida Big Stars au ina kiwango kushinda Singida Black Stars. Haiwezekani. Ile ni timu daraja la pili, maana imefeli. Tena iko nafasi ya 10, 15. Ina maana kule walienda kujificha na kupanga mipango yao. Tarehe 3 hatuwezi kuona kwamba kiwango sahihi cha wachezaji, kwa sababu hizi tamasha zinakuwaga sometimes ni mechi za maelekezo. Kwa bana, sikiza hii tamasha yetu, msituharibie shughuli, ikawezekana. Kipimo sahihi cha wachezaji ni tarehe 8 kwenye dabi, ndio tutagundua Misri walienda kujificha au kufanya mazoezi tarehe 8, na Yanga wamesajili wachezaji au wanazingua tarehe 8. Pale Benjamin Mkapa kuna VAR itamsaidia refali kufanya maamuzi sahihi na tutaona mpira mzuri. Lakini mimi kwenye hizi tamasha nikienda naenda kuenjoy tu burudani za wasanii.
Na kwenye statistiki za wachezaji wa Simba ambao wamesajiliwa, ni mchezaji gani ambaye kwa kweli amekuvutia?
Tunaona
Statistics ni mbovu. Unajua iko hivi, wale wachezaji wametoka kwenye team down sana. Ni project ya misimu mitatu minne, so project ya msimu mmoja. Unaona project aliyoiandaa Kaizer Chiefs ni ya thamani na ni ya gharama kuliko ya Simba. Wamewekeza pesa nyingi kuliko sisi. Lakini ukiangalia kafa chuma 4 bro.
Na wa Kaizer Chiefs wana bado wana imani kwamba ile ni project, within 2-3 season timu yao inaweza karudi sawa. Na hata sisi Simba ile ni project, hamna project iliyotiki kwa msimu mmoja. Project inahitaji muda, na ukiangalia kabisa hata viongozi wetu wanakwambia kabisa sisi tunaandaa timu, hamna maandalizi ya timu ya msimu mmoja. Tusidanganyane, tuachane nao wasemaji ambao kazi yao ni kusema na kututia moyo, lakini reality iko vipi? Simba timu ndo tunaitengeneza, Yanga timu anayo. Kwa hiyo Yanga akitufunga ametufunga kwa uwezo wake, timu yeye anayo.
Maana mashabiki wa Simba hamna uvumilivu. So muda mtaanza kumwangushia Jumba magoli.
Yaani vibaya mno. Yaani kwanza hiyo tarehe 8 tukipasuka viongozi watafute njia za kupita.
Na pia kuhusiana
Na sekeseke la Kibu inakuwaje?
Kibu Denis alichokifanya ni dharau na inaonyesha kwamba Simba in case of mikataba kuna vipengele wanalegalega sana sana, kwa sababu haiwezekani mchezaji anaondoka nchini, timu iko kambi, umeelewa, alafu yeye anaenda kufanya trial kwenye timu nyingine. Kwanza ni dharau. Yaani in reality Kibu amefanya dharau. Kwa kama ni mimi ningekuwa na mamlaka au atapata viongozi fursa hii, ingebidi tumuoneshe kwamba Simba ni kubwa kuliko wewe. Kwanza angekuja akala mbao ndefu hata nani nusu season kwanza akakaa benchi. Tukamuonesha kwamba Simba ni kubwa kuliko wewe. Lakini unaweza kushangaa Kibu akarudi na haya yote aliyowafanya, tarehe 8 ukamkuta uwanjani.
MCHOME, mnacheza na APR kwenye mechi yenu ya Simba Day. Unadhani ni mpinzani sahihi kwenye mechi hiyo?
Ile sio mechi ya upinzani, ile ni mechi ya kuonesha ulichonacho. APR sio kipimo sahihi cha Simba. Ukiangalia APR ligi anayotoka, nafasi aliyopo Afrika, umeelewa? Ligi tuliopo sisi na nafasi yetu ni mbingu na ardhi. APR ni mdogo kwa Simba, mbali sana. Yaani APR ameachwa mbali na Simba, ingawa ana unbeaten msimu huu, lakini tumemwacha mbali.
na Young Africans kwa Red Arrows ni kipimo sahihi.
Bado sio kipimo sahihi. Hizi ni mechi za matamasha. Umeelewa? Hizi ni mechi za kuonesha wachezaji. Naweza nikasema ni mechi ya utambulisho wa wachezaji. Yaani cha msingi kitakachofanyika ni pale jamani fulani fulani fulani, watu watoka wanapiga makofi labda Pacome, Pacome, Dube, Maxi, ni utambulisho. Ile mechi inakuwaga ni extra. Lakini tukio kubwa ni utambulisho wa wachezaji.
Tukirifaa alichokiongea Manara kwamba anadai sold out za Simba ni ulanguzi, yani anadai kuna kundi la watu limenunua tiketi nyingi na kuanza kugawa. Sasa hilo jambo lina ukweli kweli kwa wewe unapoona?
Why not? Inawezekana. Unajua mwaka jana tulisemaga sold out hivi hivi. Lakini mimi nilienda uwanjani na gepu zilikuwepo.
Lakini pia Simba ina consistency nzuri ya mashabiki kuanzia klabu bingwa.
Kwenda uwanjani, swadakta, nishalijibu hilo swali, hawana kazi za kufanya bro. Mashabiki wa Simba ni jobless. Wewe huwezi kuitwa Jumanne uko kazini ukaenda kujaza uwanja. Jumatatu ukaenda kuangalia, wewe una kazi. Iko hivi, mpira ni mstarehe samahani, msinielewe tofauti.
Tunakitazama mfano kama Simba ingekuwa labda haina sold out, kwa wewe kitu gani kingekuingia akilini?
Ningeona matokeo ya reality. Unajua iko hivi, zile mechi na hizi sold out zina mambo mengi. Umeelewa? Sold out zina mambo mengi. Unaweza kuona timu ime sold out kwenye end card, lakini ukiingia uwanjani hamna sold out. Yote yanawezekana kawa ni majibu sahihi. Mi sold out itaiona tarehe 3 kwa sababu na mimi si miongoni mwa hao. Lakini hata kama Simba kanunua tiketi mfano, labda mfano amenunua tiketi, hawezi kukaa nazo ndani. Kwa sold out inaweza katokea hata uwanjani. Ni jambo zuri. Mpira ni burudani pia. Mashabiki wa Simba, kwani sisi hatuna uwezo wa kujaza uwanja jamani, hadi mnashangaa sold out? Mimi kinachonishangaza ni mashabiki wa Young Africans. Young Africans ni timu yenye mafanikio. Imechukua ligi mara 3 mfululizo. Why kukata tiketi hadi wahamasishwe? Na ukiangalia wanachama tu waliojisajili ni zaidi ya 60,000. Wanachama walio hai wa Yanga ni zaidi ya 60,000. Ina maana hata wanachama wameshindwa kukata tiketi.
Lakini mashabiki wamesema kwamba ingekuwa labda ndo supu ina nani inanyoa hapa, ingekuwa rahisi Young Africans
Hayo ni maneno ya kejeli na ni utani na ni kawaida katika mpira. Lakini mimi kinachonishangaza ni hili swala la mashabiki. Mashabiki wanakuwa kama wanaisusa timu yao, wakati ni timu ambayo viongozi wamefanya yaani viongozi wamefanya kila jitihada kuwabakisha wachezaji wao pendwa.
au mikinai.
Unamwona Ki yupo, wakaangalia na Simba mchezaji pendwa wetu ni nani, Chama wameng'oa, wamemleta huku. Ina maana Yanga wana kila kitu, ball balance ipo, ball position ipo, magoli yapo, burudani ipo, lakini mashabiki hadi wahamasishwe kuja uwanjani. Hii tabia ni tabia ya timu ambazo hazifanyi vizuri, kwamba matokeo bana, nikienda uwanjani natoka nimeshikilia moyo sirudi. Lakini Yanga ina performance, Yanga ina matokeo. Mashabiki wa Yanga badilikeni, niko ofisini kwenu na ninawasema.
Chome, tukiangalia leo ni usiku wa tuzo eh. Sasa na tuzo ambayo inashikika sana na kusikika sana na mashabiki wengi wanaongea, wachambuzi wengi, ni tuzo ya mchezaji bora pamoja na kiungo bora. Sasa kwa maono yako wewe, labda kwa perception zako ambazo unaziona, unahisi tuzo hizo unaweza ukampatia nani kati ya hao wanaonyang'anyia hizo tuzo?
Unajua unapozungumzia MVP ni most valuable player, ni mchezaji mwenye thamani. Mara zote MVP ni ule mchezaji ambaye katika ligi ukimweka timu yoyote anapata namba. Ukimweka Simba anapata namba, ukimweka Yanga anapata namba, ukimweka Azam anapata namba, ukimleta hivi vilabu vingine hadi ukapteni anapewa. Tunaangalia moja moja. Je, hawa wachezaji ambao tunapendekeza wapewe wana uwezo wa kucheza kila kikosi no matter mfumo gani unao apply? Umeelewa? Kocha aje na 4-3-3-2, 4-4-1, 4-4-2, yeye unamkuta. Ukiangalia mchezaji mwenye kiwango hicho ni mmoja tu, Master Key. Numbers zake, performance, unajua ameisaidiaje timu yake kuchukua ubingwa. Haiwezi kuwa kazi rahisi, nimefanya kazi kubwa. Kwa hiyo mimi ukiniuliza MVP bwana, mimi nitamtaja Aziz Ki kwa sababu kaisaidia timu yake kuchukua ubingwa. Huwezi kuchukua MVP kwenye timu ambayo haina matokeo mazuri, wakati kuna mchezaji ambaye ana kiwango bora kakiwasha na ndiyo mchezaji ghali. Yaani ile valuable player ni yeye ndo mchezaji mwenye ghali, mwenye usajili wa hela nyingi, anayelipwa mshahara mkubwa.
Kwa hiyo Mtanzania mwenzako unamkataa.
Mtanzania simkatai, lakini namba zake na timu anayotoka zimemwangusha. Faisal Salum ana mechi 30, ana magoli 19, ana assist 7. Aziz Ki ana mechi 27, 27, si ndio? Ana magoli 21, ana assist 8.
21.
Amemwacha. Ina maana Aziz Ki amecheza dakika chache kuliko Faisal, ana magoli na assist nyingi na timu yake imechukua ubingwa. Unatumia kigezo gani kumnyima? Hapa nitaona siasa kwenye mpira. Leo nataka nione siasa za mpira. Yaani kama kama wakitenda haki, Yanga ina deserve kuchukua tuzo zote. Kama wakisema twende in haki bin sawia, namba 1 tu namba 11, ana deserve kuwa Yanga.
Kiungo bora.
Kiungo bora kwa wanaogombania ni huyo huyo jamaa Aziz Ki.
Na pia imekuwa doubt sana kwa
Mchome, samani. Mimi ni miongoni mwa watu ambao siamini kama mchezaji bora ni namba kama namba. Kuna msimu Yannick Bangala alikuwa mchezaji bora na mfungaji bora wa Young Africans alikuwa Fiston Kalala Mayele. Hapa naomba unifafanulie. Pale Yanga hakuna mchezaji ambaye aliperform vizuri zaidi ya Stephane Aziz Ki.
Performance ipo, lakini mimi nadhani waliangalia na mchango kwamba ameisaidia timu yake kiasi gani kuchukua ubingwa. Ukisema kwenye performance, Yanga walioperform vizuri ni wengi. Kuna Baka kaperform vizuri, haya unakuja Diarra kaperform vizuri, unakuja Aucho kaperform vizuri, Pacome kaperform, Aziz Ki, Maxi, wote wameperform tena katika performance bora. Sasa unavyotoa tuzo moja, huwezi ukaweka timu moja wachezaji wote, lazima ubalance mambo ili angalau hata tuzo zilete mushkeli. Ingawa inajulikana kwamba mshindi ni wewe, lakini nitakuweka na huyu wa kushindana naye, angalau isionekane kuna upendeleo. Haya ni mambo ya kubalance. Tulosoma hisabati, mambo ya balance mambo. Ukiona huku uzito umezidi unakata unaleta huku, balance ziwe sawa. Lakini Yanga kama TFF wangesema waangalie mchango wa timu, performance ya mchezaji mmoja mmoja, Yanga ana deserve kuchukua tuzo zote.
Na pia kwa kipa tumeona kipa wa Coastal Union na pia kipa wa Young Africans. Kipa wa Coastal Union ana save nyingi na pia clean sheet nyingi, na pia Diarra pia ana vile vile the same, lakini wamepishana kidogo, lakini Diarra amechukua ubingwa. Kwa kuona nahisi nani atachukua?
Brother, iko hivi, Djigui Diarra unapozungumzia goalkeeper bora, ina maana narudia tena kule kule, ni aina ya goalkeeper ambaye timu yoyote anayoenda first 11 yumo. Tumwangalie Ley Matampi, si ndio? Ana uwezo wa kumweka goalkeeper wa Simba bench.
Inawezekana.
Wewe unaogopa.
Inawezekana.
Kama tunazungumzia msimu uliopita, performance ya Black Lady, performance ya na yule Ley Matampi.
Kafanya performance nzuri.
Wewe kama kocha unaanza na Ley Matampi, ukija da Young Africans, je, ana uwezo wa kupata namba? Ukienda Azam, ana uwezo wa kumweka yule Msudani benchi? Ukija ukiona una mashaka kwenye jibu lako, basi ujue huyo hadeserve kuwa golikipa bora. Saves na clean sheet sio shida. Inawezekana save unazo save ni mipira inapigwa ya kawaida. Kuna mechi ambazo unaweza ukacheza dakika 90 mtu ana on target moja pale umeondoka na clean sheet, lakini clean sheet ya aje mtu amepiga on target moja. Kwa hiyo mimi nadhani TFF kwenye hizi tuzo Na ndio maana walifunga kura za mashabiki. Ina maana wana vigezo extra kwamba wewe kama golikipa sawa na clean sheet umeisaidia timu yako kiasi gani. Unajua mimi mara nyingi naona timu inayofanya vizuri sana ni ile inayochukua ubingwa. Yaani wewe kwa sababu timu yako inachukua inafanya vizuri afu unashika nafasi ya tatu, ya nne, ya tano, haiwezekani. Wewe hujaisaidia timu. Ni kawaida. Huo ni mchango wa kawaida. Ray Matampi ni golikipa mzuri, lakini Diarra ana mchango mkubwa na timu yake. Hapo tunategemea huruma ya TFF. Wataona da, Yanga tumewapa tuzo nyingi, beki bora, kiungo, mchezaji, top scorer. Ah, basi ya golikipa labda tu balance mambo, tuwapenyezee upande wa pili.
Mchome, tukiangalia usajili wa Yanga kwa msimu huu hapa tunaona wameingiza maongezo kama ya kina Chama, Dube, yani kwamba wameongeza quality ya kutoka msimu uliopita. Na msimu uliopita tunaona Yanga ilikuwa haina quality kama hii ya sasa hivi, ila ilimsimbua Mamelodi. Kwa maono yako wewe unamtabiria vipi Yanga msimu ujao kuelekea kwenye klabu bingwa? Atafika mbali zaidi au unahisi nini itakuwa ni changamoto kwa kocha kuwapanga wale mastaa ili timu iweze kuperform, kupata balance ya timu?
Unajua Yanga ni aina ya klabu ambayo inavuka malengo. Naweza kukupa mfano mdogo. Mwaka juzi, msimu wa mwaka juzi waliweka malengo ya robo finali shirikisho, wakacheza finali. Msimu ulioisha waliweka malengo ya robo finali group stage klabu bingwa, si ndio? Wamecheza hadi robo. Msimu huu wameweka target ya nusu finali. Brother, all in all, kila kitu kinawezekana. Mpira ni uwekezaji, na ukiangalia aina ya uwekezaji wa Yanga waliofanya, wamechukua wanasema ni wachezaji experience player, ni wachezaji wazoefu, na mpira wa Afrika unachezwa na wachezaji wazoefu, sio watoto.
Wazoe.
Brother, Mamelodi ameanza kupotea baada ya kuacha wachezaji wazoefu, akaingiza wakina Aliende, sio wakina na vitoto vidogo vidogo, ndio Mamelodi kaanza kupotea. Al Ahly tunamsema ana mafaza, lakini ndio timu inayodominate ligi ya Afrika na ndio timu inachukua ligi vikombe vya kwao na mafaza hao hao. Tafsiri yake ni nini? Mpira wa Afrika unachezwa na wachezaji waliomachua. Ukiangalia waliomachua Yanga ni wengi, sio wazee, wale ni wachezaji waliomachua. Unajua tunaweza tukawabeza tukasema ni wachezaji wazee, lakini kuna maamuzi yanafanywa na mchezaji aliyemachua, unagundua huyu ni ukubwa alioamua. Young Africans msimu huu CAF Champions League atafika mbali. Kwa sababu gani? Ana wachezaji wazoefu. Licha ya uzoefu, wana kiwango. Yaani mchezaji kaifunga Augsburg ya Ujerumani hawezi kushindwa kumfunga Ahly. Angalia hizi renki ni tofauti bro. Kwa hiyo Yanga ana experience player na ana wachezaji wazuri ambao wana uwezo wa kumsaidia kufikia malengo yao.
Kuelekea tarehe 8 Simba na Yanga, ushindi wako unampa nani?
Mama we.
Manake Haji Manara yeye kashajilipua, amesema Yanga atashinda sio chini ya goli 4.
Brother, nisikilize. Tarehe 8. Unajua kikosi kilichotupiga goli 7 msimu uliopita bado kipo. Kaondoka mmoja tu Gwede na Joyce Lomalisa. Lakini wawili, lakini ukiangalia waloingia wana quality kuliko waliotoka. Brother, tarehe 8 Simba tutakuwa tuna wakati mgumu sana. Na ukitaka uamini, siku ukikutana na Ahmed Ally, Ahmed Ally unajua anavyovimbaga. Muulize vipi swali la tarehe 8, utamuona tu hata muonekano wake. Brother, tarehe 8 Yanga atatuadhibu. Na naomba Mungu asituadhibu goli nyingi. Kwa sababu Yanga ana target ya goli 10. Miongoni mwa malengo Yanga aliyoyaweka msimu huu ni kumfunga Simba goli 10. So ubaya, mimi nawakumbusha kutofunga goli 10 na Yanga iko serious brother.
Mchome unatuponza Mchome.
Mimi si waponzi, ni malengo. Kwani kuambia malengo yao ni kosa? Nimewakumbusha mechi imechezwa, si bado. Tunaweza kuna sisi kuweka malengo yetu. Malengo yetu sisi wana Simba ni kumtia Yanga goli 20, kwani kuna shida?
Tutakataliwa interview na wengine
Hamna haja. Yaani kwa hivi inabidi mambo yawekwe wazi. Yanga ameweka target ya kutupiga goli 10 na kama nilivyokuambia Yanga ana asili ya kuvuka malengo. Sasa goli 10 akivuka malengo ni majanga. Tarehe 8 kwa mimi ninavyoona, majibu rasmi nitayapata tarehe 3. Lakini kwa imani ya haraka haraka na ninachokiona kinachoendelea, performance niliyoiona ya Yanga kwa hizi mechi tatu, Augsburg, TS Galaxy na hiyo ya nani ya Kaizer Chiefs, Yanga ana deserve kutufunga, ana uwezo wa kutufunga.
Wape neno moja mashabiki wa Simba kuelekea tarehe 8.
Mimi nawaambia mashabiki wa Simba, mpira ni mchezo wa amani, mpira ni mchezo wa wazi.
wa wazi.
Kitakachotokea tarehe 8 tukipokee, tukishinda tufurahi kwa pamoja, tukifungwa tufurahi kwa pamoja. Tusianze kutukana viongozi na nini. Simba tunaandaa timu.
Chome, kabla hujamaliza.
Jana kuna mchezaji ambaye alishuka airport akiwa amekula mask.
Amekula Max.
Ile mask wanasema yule ni Elia Mpanzu.
Mpanzu.
Ule ni uoga, unamficha vya nini? Viongozi wa Simba acheni, au labda umeandaa kuwa surprise, labda ule mchezaji umemwandaa kuwa surprise ya Simba Day, lakini kama ni Elia Mpanzu ni usajili mzuri, ni mchezaji mzuri, ni aina ya winga ambaye anafunga, ana assist, mguuni zimo, atatusaidia katika nafasi atakayoipata.
Surprise.
Elia Mpanzu ni aina ya mchezaji ambaye kila timu Tanzania inatamani kuwa naye. Unajua uzuri wa kuwa na wachezaji wa Kikongomani, Wakongomani wanapenda sifa. Kwa ukimweka uwanjani atatamani sifa azipate pale asemwe semwe, asifiwe sifiwe. Kwa kutaka sifa zake anaweza kaisaidia timu kwenye kupata matokeo. Kwa hiyo mimi nadhani Elia Mpanzu kama ni yeye ni jambo zuri, usajili mzuri viongozi wamefanya, na huenda ndio ukawa usajili bora wa Simba msimu huu.
Kuliko Jean Charles Ahoua.
Kabisa.
Baada ya kutoa neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba, tunaona kuna mtu ambaye anakudhihaki sana na anakuchukia sana, GB64. Sasa tunaomba naye umpe neno lake la mwisho GB64.
GB64, GB64 hanichukii sana. Unajua kuna chuki za kwenye media, alafu kuna chuki live. Mimi yule ni mwanangu. Ni mshikaji. Unajua nimemnunulia simu.
Mara ya mwisho kupiga naye story ni
Nimempa simu. Nilienda kule kijiweni kwake. Ninapiga naye story. Ni mwanangu kabisa.
Kwa mwanako sana.
Nimemnunulia simu akatae, atoke hapa mbele aseme Mchome hujanipa simu.
GB64.
GB64 nimemnunulia simu tena ni Samsung A14. Wauzaji wa simu wanazijua bei zake, wakaulize. Samsung A14 nimempa GB.
Kwa hiyo neno la mwisho na
Mimi nimwambie tu kitu kimoja, yule ametafuta ngazi ya kupandia. Mchome ndo trending story, Mchome ndo keki ya taifa this time. Kwa hiyo ametafuta kiki, ameipata na watu wamempost kunitaja. Aendelee akuze akaunti. Akaunti yake iko down, aendelee kunitaja taja, akuze akaunti itakuwa.
Kwa anatembelea ngazi ya mchongo.
Mimi sina bifu naye, yule anatembelea upepo mzee. Upepo mkubwa mzee.